Sababu tano zinazoweza kuifanya Simba kuweza kuifunga Yanga kimiujiza. Ni muhimu sana kujua kwamba zipo sababu tano ambazo ni za kimiujiza ambazo Simba inaweza ikaifunga Yanga, na ni vyema zaidi kujua kwamba ni ngumu sana hizi sababu kutokea kwa sababu ni za kimiujiza, lakini ni sababu tano ambazo zinaweza kuifanya Simba kuifunga Yanga kwa kimiujiza kutokana na jinsi Simba ilivyo na kulingana na Yanga jinsi ilivyo. Sababu ya kwanza kimiujiza ni sababu ya kutokea kwa goli la bahati nasibu, kwa sababu tunaona kabisa kwamba Yanga na Simba, Yanga ina advantage kubwa ya kushinda kuifunga Simba. Kwa hiyo Simba inapotokea ikaifunga basi ni kama goli la bahati nasibu. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ya kuifunga Yanga, yani Simba kuifunga Yanga kimiujiza, kwa sababu kwamba yani inatokea goli la kibahati nasibu. Na pia sababu ya pili ni sababu ya yani wachezaji wa Simba kuweza kushambulia wote kwa pamoja kimiujiza. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza ikaifanya Simba ikaweza kuifunga Yanga kutokana na jambo la kimiujiza kwamba wachezaji wote wa Simba washambulie golini au kwenye goli la Yanga. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza ikaifanya Simba iweze kuifunga Yanga kimiujiza. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya Simba kuwatumia mabeki kushambulia. Hii pia ni mojawapo ya sababu ya kimiujiza ambayo inaweza katokea Simba kuweza kuifunga Yanga. Yaani unakuta mabeki wa Simba wanatoka golini na mpira wanaenda kufunga Yanga. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza katokea Simba ikaweza kuifunga Yanga kwa sababu ni sababu ambayo ni ya kimiujiza ambayo inaweza katokea Simba mabeki wakaifunga Yanga, lakini ni sababu fulani ambayo katika logic ya kawaida inakuwa ni ngumu sana kutokea. Kwa hiyo ni mojawapo ya sababu ambayo ni ya kimiujiza ambayo inaweza katokea Simba kuweza kuifunga Yanga. Na pia sababu ya nne ni sababu ya mchezaji kurusha mpira golini. Yaani kurusha mchezaji wa Simba aweze kurusha goli, yani aweze kurusha mpira golini alafu kipa ajichanganya uguse au beki wa Yanga ajichanganya uguse alafu hiyo goli. Hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza katokea Simba akaweza kuifunga Yanga. Na pia sababu nyingine ya mwisho kabisa ni sababu ya mchezaji wa Simba kupiga penalty au kupiga kona ambayo itaingia golini, kwa sababu ni sababu ya kimiujiza hususan katika swala la kona. Ni jambo la fulani la kimiujiza ambalo linaweza likatokea Simba kuweza kuifunga Yanga. Kwa hiyo hizi ni sababu ambazo ni tano ambazo ni za kimiujiza zinazoweza kuifanya Simba kuweza kuifunga Yanga, na hizi ni sababu ambazo ni ngumu kufanyika, na ndio maana tumeona wazi kwamba Yanga imekuwa kila wakati anaionea Simba kwa sababu ni ngumu sana haya maajabu au ni ngumu sana hizi sababu ambazo nimezitaja kutokea katika jambo la kawaida au katika mechi za uhalisia wa kweli, kwa sababu ni sababu ambazo ni za kimiujiza ambazo haziwezi kufanyika. Kwa hiyo ni vyema zaidi kuweza kujua kwamba kwa sasa hivi ukilinganisha Yanga na Simba, ukweli ni kwamba Yanga ina wachezaji wazuri sana na pia Yanga imejipanga vizuri sana katika swala la kuikabili Simba ukilinganisha na Simba ambayo tunaona kabisa kwamba hamna kitu. Ukiangalia Simba na Yanga unaona Simba kabisa kwamba ipo kwa ajili ya kumsindikiza Yanga. Ndio maana kila wanapocheza wanafungwa, na sio kama wanafungwa goli moja, unakuta wanafungwa matano, matatu. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba Yanga kwa sasa hivi ni timu ambayo ina uwezo mkubwa ukilinganisha na Simba, na Simba kama inaweza ikatokea kuishinda Yanga basi ni sababu fulani ambazo ni za kimiujiza miujiza, lakini sio kwamba ni sababu ambazo zinaeleweka, lakini ni sababu ambazo ni za miujiza, kwa sababu inaweza ikatokea Simba akafunga kagoli kamoja alafu akabana, yani wakaita mashabiki, wakaita makocha wao wote, wakaita wawekezaji wote waweze kubana goli bado wasiweze kufunga, kwa sababu wanakuwa wamefunga goli fulani, lakini za miujiza na wataki waweze kufungwa tena. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo au hizi ndizo sababu tano za kimiujiza ambazo zinaweza kuifanya Simba kuweza kuifunga Yanga. Kama unahitaji pia kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Yanga na Simba, hakikisha unanifollow. Naitwa Isaac Kanyankole.